Mpenzi mtazamaji wa Jumba la Sinema, hili ni Jumba la Sinema ambalo linakujia hapo kiganjani kwako. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kucomment, kulike na kusubscribe kwa sababu utapata update zote zinazohusiana na filamu. Ndani ya Jumba la Sinema tunakuwa na madirector, cameraman, photographer, watu wa location, executive producer, maproducer, lakini na watu ambao wanahakikisha msanii yule anaposhutiwa anaonekana safi, watu wa makeup. Leo hii niko na mdau wa filamu, muigizaji, mzee wa michambo dada yake Dula, wifi yake Dulla Makabila. Utasikia mengi sana kutoka kwake kwa sababu ni maarufu sana. Ninapotaja haya majina lazima kwenye simu yako unamuona, kwenye channel tofauti tofauti unamuona. Niko na mtu maarufu atatuwapea changamoto ambazo wanakutana nazo nje ya filamu na ndani ya filamu. E bwana, tufunguke au sio? Mambo vipi ndugu yangu?
Poa.
Kwema.
Kwa hiyo familia, familia, familia.
Hebu gonga lile la kiwifi. Halo.
Wifi tunaye, tunatamba naye, tunatamba naye.
Wifi tunaye, huyu ndo wifi yake. Huyu ndo wifi yake.
Mimi ndo wifi wa taifa.
Wifi wa taifa.
Mimi sinaga bababa, sichagui mawifi. Wifi yote nakuja ulompenda kaka, mimi ndo namuona fresh.
Unatamani nikuite jina la kliniki au tukuite jina la hela?
Jina la hela wewe, Amina Vikoba, niite Amina Vikoba.
Niko na Amina Vikoba na anafanya poa sana kwenye tasnia hii ya filamu. Nimekuambia ndani ya Jumba la Sinema tunakaa na hao waigizaji na wanaohusiana na filamu basi. Huku msanii wa kuimba bwana atatushinda au mtu wa makeup atatushinda. Amina Vikoba, uko live Jumba la Sinema, wadau na wapenzi wako wanakusikiliza na kutazama wakati huu.
Ndo mimi.
Naomba uwaambie nje ya filamu huwa unajishughulisha na nini zaidi?
Nje ya filamu mimi jamani, nina duka langu liko pale Magomeni.
Wateja wanakoma.
Yaani ukifika tu Magomeni pale kwa njia ya Tandale, duka langu liko pale, naitwa Siwa Mchanganyiko, kwa sababu jina la Siwa ni jina langu la tamthilia ambayo nilicheza Kombolela, nikaitwa Siwa mle, kwa hiyo nikatumia hilo jina la Siwa kuliita jina langu.
Wateja Yeah.
Kwa hiyo Siwa Mchanganyiko, chochote utakutana nacho, nguo za kiume za kike, yani usichague, ushasikia mchanganyiko, mambo yote yapo hapo.
Mchanganyiko yote lote lote na siku zote unazikuta humu. Una filamu ngapi mpaka sasa ambazo umeshiriki au tunaanza tumuongelee, tupate historia fupi ya Amina Vikoba. Watu wanakuona tu unafanya hivi, una duka na nini, hawaelewi mapambano.
Lakini hawaelewi. Oh, mimi bwana sanaa nimeanza muda mrefu na nimeanza sanaa kwenye vikundi. Nakumbuka kipindi cha zamani si vikundi vikundi. Kwa na vikundi vikundi hivi, kuna kikundi kimoja kinaitwa Msimamo.
Ndio.
Tulikuwa wasanii kwa Msimamo kweli, sababu Dar es Salaam Tanzania.
Dar es Salaam pale.
Kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi kama pale, alafu ukienda tu kidogo kama watu watano kuna Kaole pale.
Kaole ya.
Lakini sisi kama sisi wenyewe tulikuwa tumeshajiwekea si msimamo. Yaani si msimamo, yaani si msimamo.
Kwamba Kaole hawatufanyi chochote japo hao kundi kubwa.
Kwa hiyo tulikuwa tunasimama kwenye msimamo wetu, tukafanya mazoezi pale. Makundi mengi nilipita. Yaani makundi mengi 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 sana nilipita.
Mara ya kwanza unamulikwa na kamera, ndoto yako inatimia, ilikuwa ni filamu gani?
Kombolela.
Kombolela.
Wewe lile kazi wewe lile.
Ulijisikiaje first time umemaliza kushuti unajiona kwenye TV?
Lile kazi.
Tunamuona sasa Amina Vikoba huyo hapa kwenye TV. Nyumbani wanasema mama ndo huyu. Ulijisikiaje na ilikuwa ni muda gani?
Kwanza kabla ya kujiona kwenye kamera, script tu yenyewe nilipopewa. Nilipoisoma script nikasema hii kazi kubwa. Nikamwambia nafikiri rafiki yangu wa karibu, nikamwambia bwana mwanangu, kuna kazi nimecheza. Nimesoma na nimecheza kazi nyingi, lakini hii kazi ya moto sana itakuja kuwa kazi nzuri sana.
Ya moto. Baada ya kusoma script.
Baada ya kusoma script nikasema hii kazi ikipata director mzuri, ikipata mwandishi mzuri zaidi, sababu tulisoma kama demo tu. Nikasema kazi hii ni nzuri, na wakasema inaenda Azam, nikasema haiwezi kutoka bila kufanya kitu. Kwa hiyo ni kweli na kweli nilivyotoka kushuti ile kazi, nilivyorudi nyumbani tu nikasema da, kazi nzuri. Na kweli kawa kazi nzuri, kawa kazi bora.
Na mpaka leo.
Yaani kila episode ilikuwa inaruka, watu wanapenda, watu na wakajijua kwamba wakanifahamu, japo nimeweza kuigiza before, lakini watu wanaweza kunifahamu kwenye Kombolela na Siwa Siwa Siwa.
Ya, ile ndio ilikuchoma.
Sasa unasema Amina Vikoba mwingine asielewi. Lakini labda nikisema sasa Siwa akajua huyu si yule.
Watu wanakumbuka.
Yule
Jina la Amina Vikoba ni nani alikupa na lilitokaje?
Amina Vikoba ni jina limetokana na tamthilia yangu. Yaani ni movie yangu sasa inaitwa Amina Vikoba. Mimi ndio producer ile movie, mimi ndio nimeandaa na mimi ndio nimechezesha watu kwa hela zangu, sijakopa.
Hilo ndo nilitaka hapo tuingie hapo hapo. Huko ndo nilikuwa nakuchokonoa sasa.
Unaelewa? Kwa hiyo
Hapo nilitaka nilichokuwa nakuchokonoa ndo nataka nije kwenye swali langu. Changamoto ambazo ndo naanza hapo.
Mbona kunichokonyoa? Na
Ni tumeona saizi wanawake mnaingia sana kuwa ma executive producer, yani ma producer ambao mna invest wenyewe, mnawekeza. Nini kimewaamsha? Maana kwa sababu saizi tulimuona Lamata, tunakuona Amina Vikoba, tutamuona sijui kama Leila Kiaka nani Jennifer kama naye ameproduce kazi zake.
Jennifer. Yupo.
Na zamani mlikuwa nyuma sana.
Ameproduce kazi zake.
Saizi nimeona mnakuja. Ni nini kinachowasukuma zaidi? Ni kutokana na rais labda aliyopo na nini?
Hapana, sio rais tu aliyowepo. Japokuwa pia rais ana support hilo jambo. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru amewekeza sana kwetu sisi kwenye filamu, na tunamuomba awekeze zaidi.
Kwenye filamu.
Hapo alipofikia awekeze zaidi. Ila tumeshtuka kutokana na maisha. Sasa hivi maisha tofauti na zamani. Zamani wazee wetu walikuwa mtu akiolewa anakaa ndani kama pambo. Kika kisturi, ua lile na yeye anakaa pembeni pale kama coach.
Ndio.
Lakini sasa hivi wanawake wanatoka, wanawake wanafanya kazi, wanawake wanapambana, wanawake wanasaidia wanaume majukumu.
Wanapambana.
Kwa hiyo hata wanaume wanalalamika kwamba wanawake hawapi mapenzi, wanatakiwa waangalie kwamba sasa hivi na wao pia wako mtaani.
Kwamba saizi nao wako mtaani.
Mwanamke sasa hivi naye pia anatoka jasho, anachoka. Akitoka kazini naye anatakiwa afanye masaji kama wewe. Na wewe unataka masaji, naye anataka masaji. Sasa hapo ndio mfanyia.
Humu ndani nani sasa mimi?
Sasa hapo mfanyiane masaji, mfanyie mwenzio naye afanye masaji. Sasa wewe unajitegesha kisa wewe mwanaume, basi kikombe kile pale niletee. Mwenzio akatoka kazini ujue. Kwa hiyo majukumu tunagawana kwa sababu maisha yameshakuwa tofauti sasa hivi. Maisha tunapambana wote, na mkipambana wawili kuna tofauti kubwa na mtu ambaye anapambana peke yake. Tofauti na wenzetu zamani. Sasa hivi wanapambana huyu na huyu, wakichanganya kinakuwa kitu kikubwa, kitu kizuri, maisha yanaenda.
Amina, wewe ni producer. Tayari umesha produce filamu nyingi. Soko la filamu limeshuka au limepanda?
Naona kama limepanda. Katikati hapa kidogo liliyupa. Lakini sasa naona kama linakaa sawa. Nafikiri Azam wamejitahidi pia kwenye kulipandisha, kwa sababu wamekaribisha maproducer wengi, wameweka kazi watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu anaona yeye ni fursa kupeleka kazi. Umenielewa?
Kwa kipindi chenu nyie wakati mna aso kulikuwa na kitu kinaitwa CD. Mlikuwa wewe Amina Vikoba ukitoa movie yako, ukisha shoot, ukishaingia production, umeshoot, umemaliza, ni kuduplicate CD, unajua kabisa nikitoa CD 10,000 nina milioni kadhaa za kwangu hizi hapa. Nitaenda Kariakoo nitawauzia watu watatoa hizi hapa. Sasa kwa saizi mnategemea zaidi TV, mnategemea zaidi social network. Soko likoje hapo katikati wa zamani na saizi?
Mimi naona sasa hivi liko sawa. Kwa sababu wa zamani kwanza hata hizo CD zenyewe zilikuwa zinakwenda kwa watu maalum. Kuna watu kwa kufanya kazi wanaomba mpaka fulani awepo ndio kazi naichukua. Umenielewa? Lakini sasa hivi mambo haya hakuna tena. Sasa hizi baadhi ya TV zingine zinataka naomba hapa nione sura mpya. Inaona sasa sura mpya unataka tena kizazi kipya ambacho hakijaonyesha kazi yake kionyeshe. Kwa hiyo ina maana wanatanua zaidi sanaa. Yaani mbona mimi naongea sasa na chamba nafanyaje? Kesho kesho kutwa atatokea mtu mwingine anafanya vizuri pia.
Kama wewe.
Nisimbanie kwamba asionekane, aonekane. Mimi na washabiki wangu na nafasi yangu pembeni. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya watu wa zamani ndio wakaua ile soko, kwa sababu walikuwa wanataka mtu aonekane tu yeye. Hamna kitu kama hicho.
Swali langu la mwisho, japo litakuwa sio la nani sana, ila linawahusu wenyewe wanawake. Kwa nini waigizaji hamdumu kwenye mahusiano au ndoa? Nini kinachangia?
Kwa mfano Kwa mfano kwanza mimi nikijitolea mimi mfano mimi nimedumu.
Awe wa kike au wa kiume? Ndio. Sasa wengine
Kwenye ndoa yangu. Mimi ndoa yangu ya muda mrefu.
Waigizaji wengi kwa nini hawapendi hawadumu kwenye mahusiano?
Hawadumu. Kwanza kabisa hawadumu sio kwamba hawapendi. Hawadumu kwa sababu ndoa zenyewe zinakuwa ndio kwa sababu gani? Yaani mimi mwenyewe ndoa yangu nimekaa nayo miaka mingi, lakini miaka ambayo nimekaa kipindi ambacho watu wananifahamu ni miaka michache. Kwa sasa hivi tokea watu wameweza kunifahamu ni miaka michache. Miaka mingi nimeishi ambao mtu sifahamike.
Hakufahamu, yes.
Kwa hiyo nimeona kuna changamoto kweli, kuna tofauti kipindi ambacho nimeishi kwenye ndoa yangu, watu hawanijui hata kitokea nikipita hapo mtu atanisalimia tu kawaida, lakini sio kama mtu ambavyo akinisalimia akiwa sasa hivi ameniona kwenye TV. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa kwanza, kwa sababu wanaume ambao tunakuwa nao mwingine anakuwa sio muelewa.
Wa kazi unayoifanya.
Kwa mfano mtu anaweza akatokea, mtu anaweza akatokea tu alikotokea akakukumbatia, akafanya jana sikia raha kwa sababu alikuona kwenye TV, sasa hivi anakuona live. Kwa hiyo anatakiwa wanaume kwanza wawe waelewa. Umenielewa? Mwanaume asipokuwa muelewa mtagombana, mtagombana sana. Na wanawake wawe wawazi tu. Kwamba bwana mimi mume wangu saa fulani nitakuwa sehemu fulani, kwa sababu unakuwa busy, familia inakuhitaji, kazi za watu zinakuhitaji. Kwa mfano hapa niko Mbeya, natakiwa nikimaliza kesho show niondoke usiku huo kesho.
Urudi.
Kesho, yaani kesho hiyo hiyo natakiwa niwe Mburahati.
Ambako mwenge unafika pale tunaupokea. Kwa hiyo muona ratiba inapokuja sasa hapo. Lakini mwanaume inabidi amuelewe kwamba huyu katoka Mbeya sijamuona na yuko Mburahati, kutoka Mburahati ndo aje huku. Kwa hiyo awe muelewa kwenye muda unabana. Muda yeye atakuita, yeye aitambue kazi yako, ajue usaizi uko wapi, ajue kama kuna watu watakupenda wewe, wengine watakufuata inbox, yani sitajaa inbox zako, watu wengi watataka waongee na wewe, mwingine atakakusalimie, mwingine atakupenda kimapenzi kwamba mimi nitajulikana kama mimi niko na dada yake Dulla nimetoka naye, mwingine atakupenda kweli.
Aitambue kazi.
Kwa hiyo hapo kuna changamoto kidogo, inabidi wa basi sasa wa baba wawe na moyo wa kujua kama huyu ni mke wangu, lakini pia jamii inamhitaji kutokana na hicho ambacho amekifanya.
Amina Vikoba, una mtoto?
Watoto.
Tayari nikisema mtoto inamaanisha mkubwa tayari anajitambua. Wazazi wengi wanakusikiliza wakati huu ambao kumruhusu mtoto wake aingie kwenye tasnia uliopo wewe ya uigizaji ni changamoto sana.
Ni kweli.
Mtoe wasiwasi mzazi anayekutazama wakati huu, maana wengi tunahisi ni uhuni.
Sasa uhuni ni tabia ya mtu, na anaweza akawa sio mwigizaji akawa muuni pia, japokuwa akawa sio mwigizaji. Anaweza akawa sio mwigizaji akawa mtaani tu akatembea na muuza genge. Tunaelewa. Kwa hiyo ni heri muache awe mwigizaji ili ajipatie kipato, atujue ndoto za watu, kwa sababu kwa mfano mimi naweza kusema mimi unaona kama mkubwa, unaweza kuona kama sio mkubwa, lakini mimi ni mkubwa.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi Makabila nimemlea kwa kumbembeleza kabisa hivi, yani kwa kumbembeleza hivi na kumbembeleza, kumfulia nguo, kufanya yaani kama mtoto wangu sasa kabla sijazaa mpaka anakuwa vile.
Ndio. Yule Dulla Makabila yule. Mpaka anatoboa.
Kwa hiyo ni mtoto ambaye nilikuwa namuona ukuaji wake. Ina maana niliona ndoto zake. Sometimes mimi nilikuwa niko nyumbani pale, labda ndo nimebeba mimba yangu niko nyumbani. Sio kichwa kubeba mimba wanakuja kujifungua nyumbani. Dulla anakuja na nyimbo zake pale, anapiga piga kelele, mimi nazima umeme. Bwana mimi sitaki kelele, kafanya huko kwa rafiki zako huko. Bwana mimi kuna biti fulani nataka nipite, upita na nini bwana, mimi sijui mambo ya biti wala nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye baadaye nikasema huyu mbona ana ndoto zake, akinyoa ile minyo yake na mind hiyo minyo sielewi. Kwa hiyo baadaye unasema muache kwanza kwenye ndoto zake, kwa tumuone anafanyaje. Unapomwacha unajikuta mtu kweli anajipata. Kwa hiyo usimbanie mtoto, ila ni vikao, zungumza naye muda wote, ongea naye, hata usimpige, maana mwingine ukimpiga ndio umemtia kichaa. Ongea naye, bwana, maisha yako hivi, utakuwa msanii, watu watakupenda, lakini kwa makini, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ila kwa dunia sasa hivi huwezi kumzuia mtoto chochote, sababu dunia yenyewe ina utandawazi sasa hivi. Wala utamzuia wewe, lakini kwenye TV wataonyesha. Sio umeelewa?
Yeah.
Wewe utazuia, mambo ya kisi fanya TV wanaonyesha pale. Tamthilia ya kizungu is not I'm perfect, kaona kiss. Kwa hiyo mwambie kabisa kuna kiss kabla hujakutana nao. Bwana kuna kiss ndugu yangu. Kwa hiyo kuna kiss za aina nyingi, kuna kiss ya hivi, kiss.
Baba nani ulimwambia kuna kisi huku uniache. Wanakutazama wadau wote wa Jumba la Sinema, wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii? Wapi wapi, na kazi zako wanazikuta wapi? Hawa hapa wanakuangalia.
Mimi napatikanika kwanza katika tamthilia kubwa sana inaitwa Jua Kali.
Yes.
Mle niko kama Zuena, mama mwenye nyumba. Niko mle. Napatikanika katika tamthilia nyingine mpya inaitwa Connection. Imeingia Azam, tumeilaunch juzi. Kwa hiyo nitapatikana kwenye Connection mle nipo. Mdada wa kishua, yani Mswazi lakini wa kishua mle.
Mule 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 kidogo.
Yaani mle Mswahili na kishua. Mswahili sana kishua. Na chapa Kiingereza mle. Kwa hiyo mle utanipata. Ukienda Instagram unaandika Amina Vikoba, Amina, alafu kiresh Vikoba nipo. TikTok Siwa Wakombolela. Unanipata vizuri kabisa. Na mtandao mwingine gani? Mitandao iko mingi jamani.
Wanasema Jua Kali kuna wadau inawachosha kutokana na kubadilisha kasti. La mwisho kidogo, una neno gani sasa kwa producer wako? Kwa sababu kuna kasti nyingi zimebadilishwa mule ndani kiasi kwamba inapunguza viewers au inapunguza idadi ya watu kuendelea kuitazama, kwa sababu kuna watu walimzoea mtu fulani. Hiyo IT changamoto kidogo.
Sasa yeye ndo mtunzi mwenyewe ndo anatunga. Kwa hiyo labda utungaji wake akaona akimtoa huyu akimweka huyu anajua ni sawa.
Na wewe ndo producer.
Umeelewa? Na yeye ndio producer, na yeye ndio bosi wangu. Nataka niseme bosi wangu nikose kazi.
Hapana. Mtazamaji wa Jumba la Sinema, nilikuwa na Amina Vikoba. Tunasema ni muigizaji ambaye ameanza zamani sana kwenye industry hii ya filamu, lakini nimekwambia kuwa mtu wa kwanza kulike, kucomment na kusubscribe. Niko na Trisha Quality. Hawa ni wauzaji wa viatu poa kabisa original, mikanda original, saa kali unazipata pale. Usishangae ukaenda kuuliza miwani ukaambiwa 190,000, basi vile ni vitu original kuanzia simu na kila kitu. Waone Trisha, wanapatikana pale Uhindini, Mbeya, Tanzania, mkabala kabisa na TRA. Inaitwa Kindingo Master.